We ought not to doubt. Ubatizo umetupatia nafasi kutuinua katika hadhi yetu, ile hadhi ambayo tulishushwa kwa njia ya dhambi, ili tuweze kuinuliwa na kufanywa kuwa watoto wa Mungu. Imagine you becoming, me becoming brothers and sisters of Christ. That is an excellent opportunity that a human person is given. That level ya kwamba unakutana na Yesu unamwambia yes brother, anakuambia yes sister. You know, that will actually give us the energy to fight devil from whatever corner, kwa sababu hatutampatia nafasi. Niwaambie juu ya huyu jamaa ambaye alikuwa amesema anaacha pombe. Mwambie, I think that is a very interesting thing. Na akaona ya kwamba kile ambacho kimekuwa kikimharibu ni pombe. Akasema yeye ameacha. Kwa hivyo kuvunja vunja zile chupa ndani ya nyumba yake, lakini unakuta moja ambayo pengine uliiruka kimakosa, unatazama imejaa, ilikujaje ati bado imejaa? Unaiangalia, unaiweka kando kwanza. Baada ya kuendelea kuvunja, unaiweka kando kwanza. Baada ya kuvunja zingine ambazo hazikuwa na chochote, unaichukua ile, unaiambia, by the way, unajua mimi sikuwa na shida na wewe. I had a major problem na hizo ambazo hazina kitu, na ndio umeona hata nikizivunja vunja. So unaanza kuizungumzia. Unajua hivyo ndivyo kishawishi kinaanza kutuzungumzia. Kuna huyu jamaa ambaye walikubaliana na ndugu zake wengine wawili waliosafiri nje ya kwamba kila unapoenda kwa baa chupa ni ngapi? Tatu. Moja yako na mbili za wale ndugu zako wengine. Kwa hivyo ukigonga tatu unarudi nyumbani. Na ikawa ni makubaliano mazuri sana. Hivyo huyu jamaa kwa sababu alikuwa Mkatoliki na kipindi cha Kwaresima kimefika, akaanza, unajua yule bartender akimuona alijua ni ngapi? Ni tatu. Kipindi cha Kwaresima kimefika, ameenda tena, ameletewa tatu, akasema rudisha moja. Na ikawa sasa anaitisha mbili. Akaulizwa na huyu bartender, ni kwa nini ulikuwa unagonga tatu tatu, sasa unagonga mbili mbili? Pole sana, ninaona ni kama kuna mmoja wa ndugu yako ambaye aliaga dunia. Akamwambia hapana, ndugu zangu wote wako hai, mimi ndio niliacha pombe. Hizi mbili ni za hao ndugu zangu. Mungu ni mwema. You know, jamaa bado anagonga, lakini anasema yeye aliacha. Lakini kwa sababu ya ahadi anaishi akinywa za nani? Za ndugu zake. Hatuwezi tukapiga chenga jaribio hivyo. Na nimesema kwamba shetani anahitaji unamrudishia na neno, lakini ikiwezekana wajua kwamba ni mjanja, atakuangusha. Usijipata mahali ambapo umefika tu, lakini umekuta ni za mtu zinazungumzwa. Huyu father ni mjinga sana. Na unasikiza ni father mgani? Unajongeka unasema mnaongea juu ya father. Unajua kwanza watakuangalia kama wewe ni mtu mwenye unaweza safiri kumpelekea huyo father maneno. Kama wewe sio mmoja wenye wanaweza safiri kupeleka maneno, basi watakwambia ni nani. Kama wewe ni mmoja, wanasema hiyo story imeishia hapo. That is a story for another day. Wanailisha mpaka wakati wewe utaenda ndio uanze kurudisha mambo jikoni. Mungu ni mwema. Unapoongea za mtu unaongezeka kimo ama unabaki tu vile vile? If anything, unaonyesha udogo wako katika imani, kwa sababu you are dealing with petty things. Ndio hata ukaulizwa injili ya Jumapili iliyopita ilitoka wapi, ngo huwezi toa chochote, kwa sababu wewe na mimi we are dealing with petty issues, very trivial issues. Let us deal with the real issues, and is actually to conquer Satan so that Satan may not have a place in us. Angalia nini Arsenal jana, vile ambavyo waling'ang'ana, lakini ile bao ilikuwa ya maana sana walipoifunga. Hamjambo?
Nilikutana na mashabiki wa Arsenal wamevalia t-shirt wakisema huu mwaka ni wetu, this is our season. Nawatakia kila la heri, lakini kumbuka kwamba it can also be your season, but you can also lose it. You can also lose it. Ushaiona wanasema kikwetu, wanasema kwamba ni ubukaga yebute. Ubuka yebute ni kusema kwamba umeshika kuku unaanza kutoa yale manyoya, lakini unakuta kakuku kameenda, hakana manyoya, lakini kashaishia, kwa sababu huku umekata shingo kwanza. Ng'ang'ana, wacha tung'ang'ane. Hata sisi tunasema bado we have a chance. Kutoa Barcelona, by the way, Mungu ni mwema. Kutoa Barcelona haikuwa mchezo. Kwanza mkijua kwamba ni kwenu, watu wanawaamini, mshagongwa moja, kwa hivyo mnaanza kusukumana ili muweze kukomboa ile bao. You have to believe. Yeah? You have to believe. Na ndio msomi mmoja akasema kwamba if you believe you can, you can. If you believe you cannot, then you are right. Because you know, you believe that you cannot. Let us be people who believe that we can pulverize Satan under whatever cost. Na anapokuja na jaribu lolote, tunamwambia nilikuonea 18.